Kichanga mwenye umri wa siku 20, Jumaa al-Batran amefariki kutokana na baridi kali inayoendelea kulikumba eneo la Gaza nchini Palestina. Kifo cha Jumaa kinafanya idadi ya vichanga waliofariki kutokana na baridi kali kufikia watano ndani ya wiki moja eneo la Gaza, Palestina, huku kukosekana kwa umeme kusababishwa na mashambulizi ya Israeli katika hospitali zilizopo eneo la Gaza kukitajwa kuchangia vifo hivyo. Wakati kichanga hicho kikifariki kwa kukosa huduma ya kupasha mwili joto, pacha wake Ali al-Batram naye anapambania uhai wake wakati huu ambao kikosi cha jeshi la Israel IDF kimekoleza mashambulizi maeneo ya kutolea huduma katika eneo hilo. Al Jazeera imeripoti leo Jumatatu Disemba 30, 2024 kuwa watoto zaidi ya watano wamefariki kwa ugonjwa wa hypothermia unaochangiwa na mtoto kukosa joto katika kipindi cha wiki moja, wakati mwafaka wa kusitishwa mapigano hayo ukiwa haujajulikana. Wizara ya Afya ya Palestina imesema IDF imeshambulia na kuharibu miundombinu ya umeme katika hospitali inayotegemewa Gaza ya Kamal Adwan na hospitali ya Al-Aqsa nchini humo. Wizara hiyo pia imesema Jumaa al-Batran alifariki jana Jumapili Disemba 29, 2024 akiwa kwenye mashine ya kusaidia kupumua, japokuwa alitakiwa kuwekwa kwenye mashine ya kumwongezea joto. Baba yake mtoto huyo Yahya al-Batran alieleza Al Jazeera kuwa kichanga hicho jana kabla ya kufariki kiliganda kichwa kutokana na baridi kali inayolikumba taifa hilo, huku IDF ikiendelea kuharibu miundombinu ya nishati katika hospitali hizo. Alisema pacha hao walizaliwa mwezi mmoja uliopita kabla ya kufikisha miezi 9 na walitumia siku moja katika hospitali ya Deir el-Balah kabla ya kuhamishiwa katika hospitali ya Al-Aqsa Gaza nchini humo. Yahya alieleza Al Jazeera kuwa mama wa pacha hao alitakiwa kuwatunza na kuwawekea joto pacha hao wakati wote, jambo ambalo halikuwezekana kutokana na mama huyo kuishi ndani ya hema. Kwa mujibu wa Yahya, joto la Gaza hadi kufikia jana lilishuka na lilikuwa linakadiriwa kufikia takriban nyuzi joto 10 inapofika wakati wa usiku. Nanukuu, "Tuko watu wanane na tuna mablanketi manne tu ya kujifunika," alisema Yahya al-Batran huku akitokwa machozi kutokana na kumpoteza mtoto huyo. "Mtazame rangi yake, amebadilika kutokana na baridi. Si mnaona jinsi alivyoganda? Ameganda, si ndio jamani?" Alihoji mwanaume huyo aliyeketi kwenye kiti cha kusukumwa kutokana na majeraha aliyoyapata yanayotajwa kuchangiwa na mashambulizi ya Israeli nchini humo. "Hakuna umeme, maji ni ya baridi na hakuna gesi ya kuchemshia chakula wala maji. Watoto wangu wanakufa mbele ya macho yangu nikiwatazama jamani. Hakuna mtu anayejali. Mungu wangu, naogopa huenda mdogo wake Ali naye akafuatia," amesema Yahya al-Batran huku akiangua kilio. Mwisho wa kunukuu. Yahya al-Batran alikuwa akiangua kilio hicho huku mabega ya maiti ya mwili wa kichanga hicho yakiwa yameegemea kwenye mapaja yake. Mwili huo ulifanyiwa ibada na Imamu Islam al-Sulaid kisha kuzikwa katika makaburi yaliyopo eneo hilo. Kwa mujibu wa mwandishi wa Al Jazeera Hindi Khudari, eneo ambalo familia ya Al-Batrani inajihifadhi na kuweka matendi ipo karibu na bahari na hivyo kupigwa na mawimbi makali sambamba na baridi kali wakati wa usiku. Nanukuu, "Hakuna vyoo wala matenti na Yahya ameshindwa kabisa kuihudumia familia yake. Mahitaji ya msingi kutokana na vita inayoendelea yamekosekana," alisema mwandishi huyo. Mwandishi huyo alienda mbali na kusema kwamba watoto wanaozaliwa eneo la Gaza sio tu kuwa wanafariki kwa mashambulizi ya Israel, lakini pia vifo vingine vinachangiwa na baridi kali na kukosa chakula. Kwa mujibu wa Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu, ambaye anaendelea na matibabu ya ugonjwa wa saratani ya tezi dume, vikosi vya taifa hilo vitaendeleza mashambulizi yake eneo la Gaza hadi pale lengo la kuwatokomeza wanamgambo wa Hamas litakapotimia. Nanukuu, "Israeli itaendeleza mashambulizi yake Gaza hadi pale tutakapotimiza lengo letu la kuwaondoa Hamas sambamba na kuwarejesha raia wetu waliochukuliwa mateka wakati wa tukio la Oktoba 7, 2023, alinukuliwa Netanyahu wiki iliyopita. Mwisho wa kunukuu. Watoto watatu kati ya watano wa Palestina walioganda na kufariki ndani ya kipindi cha wiki moja walikuwa wakiishi eneo lililotengwa kwa ajili ya huduma za kibinadamu la Al-Mawasi. Marwani Al-Hamasi ambaye ni mkuu wa huduma katika kituo hicho alithibitisha kifo cha Jumaa na kusema kimechangiwa na baridi kali iliyolikumba eneo hilo. Kwa mujibu wa daktari anayehudumia wodi ya watoto hospitali ya Khan Yunis, Ahmed Arfar, wastani wa watoto sita hukutwa na changamoto ya kuugua ugonjwa wa hypothermia kila siku.
Ugonjwa wa hypothermia ni ugonjwa unaochangiwa na mtoto kukumbwa na baridi kali. Nanukuu, "Nilitembelea matenti ambayo watoto wachanga wamelazwa na nilichokiona kinaumiza sana. Inatisha na kwa kiasi kikubwa kunatakiwa kuchukuliwa hatua za haraka kuwanusuru," Al-Farra aliieleza Al Jazeera. Tangu kuanza kwa vita hiyo, eneo la Gaza limefungwa na halifikiwi na huduma za kibinadamu ikiwemo chakula, umeme na maji, huku huduma za afya zikitolewa kwa kusuasua kutokana na mashambulizi ya Israeli kulenga maeneo ya kutolea huduma kwa raia wa eneo hilo. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Palestina, kuanzishwa kwa operesheni za IDF eneo la Gaza Oktoba 7, 2023 kumesababisha wakazi wa Gaza zaidi ya milioni 2.3 kuyakimbia makazi yao kukwepa mashambulizi ya angani na ardhini. Pia mashambulizi hayo yamesababisha vifo vya zaidi ya watu 45,484 huku zaidi ya 108,090 wakijeruhiwa kutokana na mashambulizi ambayo yamewalazimisha wakazi hao kuyakimbia makazi yao eneo la kaskazini kwenda kusini mwa Gaza. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi. Jina langu ni Mgongo Kaitira.